Leo ni kumbukumbu ya miaka 25 tangu kutokea mlipuko wa bomu katika ubalozi wa Marekani nchini Kenya mwaka wa 1999 na kusababisha mamia kufariki na maelfu kujeruhiwa kwenye mkasa huo. Raia wa Kenya zaidi ya 200 walipoteza maisha yao pamoja na Wamarekani 12 pia wakiangamia. Na licha ya haya, waathiriwa wa mkasa huu wamekuwa wakililia haki ya fidia kutoka kwa serikali ya Marekani pasi na kupata mafanikio yoyote. Na kadri miaka inavyozidi kusonga, matumaini ya fidia yanazidi kudidimia, huku Wakenya wakizidi kulilia haki yao.
Saa 4:30 asubuhi, tarehe kama ya leo mwezi Agosti mwaka wa 1998, maafa yalitokea. Maisha mengi yalibadilika kufuatia mlipuko wa bomu katika ubalozi wa Marekani uliosababisha vifo vya watu 224 na kuacha majeraha kwa zaidi ya watu 5,000. Moja kwa moja tunafululiza hadi eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi. Upepo kutoka msitu huu wenye mandhari ya kupendeza unatuelekeza katika boma la Oscar Ikenya. Oscar ni mmoja wa wahanga wa mkasa huo wa bomu. Kovu lililoko kwenye kichwa cha Oscar linaashiria hadithi ya uchungu ambayo milele itasalia katika kumbukumbu zake. Licha ya kufanyiwa upasuaji na kupewa matibabu mara kadhaa, Oscar alikuwa akitoa uvundo mkali unaotoka mwilini akishuku kuwa huenda anaugua ugonjwa wa trimethylaminuria.
So nikawa naenda kwa madaktari, hakuna ule mwenye ananiambia ni nini.
Kwa sasa Oscar anayeishi kwa upweke anategemea matibabu ya mitishamba akiwa na matumaini kuwa siku moja atapata fursa ya kupumua hewa safi. Tukirejea hapa jijini Nairobi, tunakutana na Redempta Kadenge mwenye umri wa miaka 83 ambaye pia ni mhanga wa mkasa wa bomu hilo. Redempta anakumbuka matukio ya siku hiyo. Alikuwa katika mkutano na yeye pekee ndiye alinusurika kifo, huku wenzake wote waliokuwemo mkutanoni wakifariki mbele ya macho yake. Cha kustaabisha katika hadithi ya Redempta, licha ya uchungu aliyopitia na anaopitia kwa sasa, hawezi kutoa machozi, kwani tezi zake za kutoa machozi ziliziba kutokana na madhara ya bomu hilo. Hivyo basi akaorodheshwa kama mpata fidia ya kiafya na alipokea shilingi 4,000 kila mwezi, ila mpango huo ulidumu kwa miaka 3 pekee.
The CEO refused. I said, I have my life, let me go home.
Safari ya kuwapa fidia waathiriwa wa mkasa huo wa bomu imekuwa na vizingiti vingi. Januari mwaka wa 2008, serikali ya Marekani kupitia sheria ya Foreign Sovereign Immunity walijumuisha kesi za kibinafsi za watu wasio wa asili ya Marekani ila wahudumu wa ubalozi wa Marekani katika mpango wa fidia. Oktoba mwaka wa 2010, kesi iliyodumu siku 3 kuhusu dhima inayohusiana na bomu hilo ilianza rasmi na kufikia tarehe 30 mwezi Novemba mwaka wa 2011, Jaji John Bates aliidhinisha ombi la walalamishi katika kesi hiyo. Katika uamuzi wake, Jaji Bates alisema, na nikinukuu, serikali ya Iran ilisaidia, iliruhusu na kushirikiana na Hezbollah, Osama bin Laden na Al-Qaeda kutekeleza shambulizi la bomu dhidi ya Marekani. Sudan pia ilisaidia kifedha, kijeshi na kiudukuzi kwa taarifa za siri ambazo zilisaidia Al-Qaeda kuimarisha shughuli zao za kigaidi na kusambaa katika mataifa jirani. Mwezi Agosti mwaka wa 2014, mahakama ya Marekani iliwapa Wakenya 6 fidia ya shilingi bilioni 100. Mwaka mmoja baadaye, wengi wa waathiriwa wa Kenya walilalamika kukosa kupokea fidia zao. USAID ilitoa takriban bilioni 4.5 kwa familia 173 za waliojeruhiwa au kuuawa katika mkasa huo. Hadi sasa maelfu ya waathiriwa hawajapokea fidia zao kutoka kwa serikali ya Marekani. Jackson Chacha, Runinga ya TV47.